Padre Salutari Mawazo Mosha, waheshimiwa mapadri, mashemasi, watawa, mafrate, mama mzazi, familia yote ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Sinodi Jimbo Katoliki Moshi, Jubilei Kuu 2025. Hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, tuifurahie na kuishangilia. Hayo ni maneno ya Mzaburi katika Zaburi ya 118. Hii ndiyo siku hiyo ambayo tumeimbiwa ni siku ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tena sio kumshukuru mahali padogo au papeke, lakini katika kusanyiko kubwa. Leo familia ya Mungu imekusanyika hapa ili kumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na mjubilei wetu Padre Salutari Mawazo Mosha. Ametualika akisema, njoni mfurahi pamoja na mimi, mshukuru Mungu pamoja na mimi kwa makuu ambayo Mwenyezi Mungu amenitendea. Na tena katika huo utenzi wa Bikira Maria anasema, moyo wangu unafurahi, moyo wangu wamwadhimisha Bwana, na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu. Baba Mawazo anamshukuru Mwenyezi Mungu tangu alipoitwa na Mwenyezi Mungu katika kazi ya utume, ametimiza miaka 25 katika utume huo, akikiri waziwazi kwamba ni Mwenyezi Mungu na sio akili yake wala ujanja wake. Kwa shukrani yake hivyo na anapokiri kwamba ni Mwenyezi Mungu, basi tumshangilie Mwenyezi Mungu aliyemwezesha tangu siku ile mpaka leo. Leo Wanakeni tunaungana naye padri wetu, paroko wetu Padre Salutari kumshukuru Mungu kwa yeye kutimiza hiyo miaka 25 ambayo kwake haikuwa rahisi sana. Kufikia miaka 25 ni kukiri tu kwamba ni Mwenyezi Mungu, ni neema zake, ni baraka zake ndio zimemfikisha hapa alipofika siku hii ya leo. Na hivyo tunapojumuika naye tunamshukuru Mungu pia pamoja naye, kila mmoja kwa namna moja au nyingine, kadiri Mungu alivyomtendea. Leo tunapoadhimisha jubilei, na tumesoma somo la kwanza kutoka kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 25 aya 8 hadi 19. Anasema jubilei, neno jubilei lenyewe linatokana na neno la Kiebrania Yobel, na neno Yobel lina maana upembe wa kondoo dume. Upembe huu ulipulizwa kuashiria jambo fulani muhimu. Kwenye tamaduni zetu, upembe ulipopigwa uliandamana na ujumbe. Wako wazee katikati yetu ambao walikuwa wapuliza upembe, pengine kuita mkutano wa kijiji, pengine wa kitongoji, pengine kuna jambo maalum limetokea, basi wanapiga upembe. Upembe ule unapopigwa, kama nilivyosema, unatangaza jambo muhimu maalum. Basi kwa jubilei, upembe ule ulipopigwa ulitangaza mwaka mtakatifu, mwaka mtakatifu wa jubilei, ambao wakati ule ilikuwa kutimiza miaka 50. Wana wa Israeli waliambiwa wahesabu miaka 7 ya sabato 7, maana yake 7 mara 7 inakuja ngapi? 49. Na tena Kutangaza huo mwaka unaokuja baada ya 49 kwamba ni mwaka wa jubilei, mwaka wa kumfurahia Mwenyezi Mungu, kumshangilia Mwenyezi Mungu, lakini sana sana ni tendo la shukrani. Zangu wapendwa, mambo mangapi waliambia wana wa Israeli kutoka na somo hilo wayafanye katika kipindi hiki cha jubilei? La kwanza ilikuwa mwaka wa msamaha. Mwaka wa msamaha, mwaka wa toba na msamaha, tena kusamehe madeni. Kama kuna mtu ulikuwa unamdai, kama ulikuwa unamfungua unamfungua, kama ulikuwa umeweka rehani shamba la mtu, shamba hilo linarudi kwa yule aliyekuwa anamiliki shamba hilo tangu asili. Mheshimiwa Baba Mawazo, kwa kufikia jubilei ya miaka 25, hayo pia yanakuhusu. Ni mwaka wa msamaha. Kwanza kujisamehe wewe mwenyewe kwa yale ambayo hukuweza kuyatimiza kadiri ya mpango wa Mungu au pia kadiri ya matarajio ya watu. Wewe ni mwanadamu, hapa na pale uliweza, lakini kuna mahali pengine ambapo hukuweza. Ni kipindi cha kujiombea msamaha wewe mwenyewe, lakini ni kipindi cha kusamehe wengine waliokukosea. Na unapoadhimisha jubilei leo, unatupa ahueni kwamba umetusamehe makosa yetu tuliyokukosea. La kwanza hilo. Anatangaza kuanzia leo anapoadhimisha jubilei kwamba hana kinyongo tena na sisi kama kilikuwepo. Lakini la pili pia anatangaza msamaha wa madeni. Kama kuna mtu alikuwa anakudai, kwa kuadhimisha jubilei umetangaza kwamba kuanzia leo yuko huru. Amesema pia ni mwaka wa kuachia watumwa wapate uhuru. Kama kuna yeyote ambaye ulimweka kwenye gereza la utumwa, ukamtenga, ukamwangalia vibaya, usipatane naye, unatangaza pia leo kwamba mambo yamekwisha. Mwaka wa jubilei ni mwaka wa kusema asante kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye aliyekuleta duniani kupitia wazazi wako. Na leo tunapomuona mama hapa tunafurahi kabisa. Na leo ilivyo sikukuu kubwa yako kumbukumbu ya kutolewa Bikira Maria hekaluni tarehe 21 mwezi wa 11. Mama Bikira Maria alipelekwa na wazazi wake Joakim na Ana hekaluni na kumkabidhi kwa Mungu akiwa na miaka 3 tu. Tayari wamemkabidhi kwa Bwana awe mtumishi wa Mungu, ahudumie huko hekaluni kwa njia ya sala na majitoleo yake mbalimbali, kuliombea taifa la Mungu neema, baraka na msamaha wa Mwenyezi Mungu. Na leo mama yuko hapa kushuhudia tukio hili la mwanaye kusema asante, aliyemkabidhi kwa kanisa akaifanye kazi ya Mungu, na ameifanya kazi ile miaka 25 sasa. Mama naye anamshukuru Mungu kwa hilo. Anapomwona mwanaye anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa tukio hili kubwa la adhimisho la shukrani kwa Mungu ya miaka 25 ya utumishi katika kanisa. Mama, hongera sana. Katika ibada ya misa, Baba Padre ametutangazia kwamba amechagua misa ya Bikira Maria mama wa kanisa. Hiyo ni sifa mojawapo ya Bikira Maria, sawa sawa na hii ya kutolewa hekaluni. Sifa za Bikira Maria ziko nyingi, tunaziimba katika litania. Basi amechagua huyu mama ambaye anaamini kwamba alimuombea kwa Kristo mwanaye tangu alipoitwa kwenye huu wito, akasafiri naye, na pale alipopata changamoto ya maisha alikimbilia maombezi ya Mama Bikira Maria, na leo miaka 25 imetimia, anamwambia Mama Bikira Maria, asante wewe uliye mama wa kanisa, ambako mimi nimekabidhiwa kuwa mtumishi wa kanisa. Na hivyo tunapoadhimisha jubilei sasa, tumesema ni mwaka wa shukrani, na ndiyo sababu tukio lote na adhimisho lote la misa hii ni shukrani kwa Mungu.
Yeye aliyemwita, yeye aliyemtegemeza, yeye aliyemlinda, yeye aliyemuongoza, yeye aliweka maneno yake mdomoni mwake ili akawaambie watu na neno hilo likawafikia watu. Basi hakufikia hapa kwa nguvu zake mwenyewe. Mwenyezi Mungu ndiye tegemeo lake. Mwenyezi Mungu ndiye aliyemuongoza. Mwenyezi Mungu ndiye aliyemsimamia, na matumaini yake ni kwamba Mwenyezi Mungu ataendelea na wema wake na upendo wake huo. Wapendwa ndugu zangu, tunapoadhimisha tukio la furaha namna hii na kukiri kwamba maisha yetu ni zawadi kutoka kwa Mungu na wito wetu tunaokabidhiwa na Mwenyezi Mungu ni zawadi kubwa zaidi kwetu sisi, kwani inatuongoza kwenye wokovu wetu binafsi na wokovu wa watu wote. Pendwa Padre Salutari, tunakupongeza kwa kuwa umekiri kwamba ni Mungu na ukamwambia Mungu asante. Tunakupongeza kwa kuitika wito na kuufuatilia wito huo kwa bidii. Tunakupongeza kwa kusema asante kwa Mwenyezi Mungu, nasi tumekuja kusema asante pamoja nawe. Pili, unawashukuru watu wa Mungu. Kwanza wazazi waliokuleta duniani wakakulea tangu ukiwa mtoto, wakakukabidhi kwa Mungu. Tena walikufundisha mafundisho yale ya msingi ya awali, na tena walikupeleka mafundisho ya komunyo ya kwanza, wakakupeleka mafundisho ya kipaimara ili uendelee kuimarika zaidi, na hatimaye ulipoweka nia yako ya kwenda seminari wakakupa ruhusa, nenda mwanangu, kama Mungu amekuita kweli na akakubariki na akakujaze neema, akakujaze baraka. Baraka zile za wazazi ndizo zimemfanya akaitika wito wa Mungu, na tayari kwenye mwaka huu wa 2000 upadri ambao aliutafuta kwa muda mrefu akisoma masomo mbalimbali kuanzia seminari, seminari ndogo, seminari kubwa, malezi, hatimaye ushemasi na hatimaye akawa padri mwaka huu wa 2000. Anakumbuka yote aliyoyapitia, mapito yake yote aliyoyapitia anayakumbuka sana, lakini mapito hayo anamkabidhi Mama Bikira Maria aliyemuombea tangu mwanzo, na leo anasherehekea miaka 25 ya utume katika kanisa. Ndugu zangu wapendwa, Mungu ndiye anayetuumba na kutujalia baraka ya wito na utume. Kupitia ubatizo tunafanyika kuwa watoto wa Mungu. Malezi tunayotoa kwa watoto ndiyo yanayoweka kwenye mazingira mazuri zaidi ya kuitika ule wito kama tunavyowafundisha. Na hivyo tunapoadhimisha jubilei hii ya miaka 25 bila kuzingatia malezi ya watoto vizuri, hatimaye malezi ya vijana, tutakuja kukosa miito huko kanisani. Hivyo mwaliko mkuu kwa jubilei hii tunapomshukuru Mwenyezi Mungu ni mwaliko kwa wazazi watambue kwamba watoto hawa ni zawadi kutoka kwa Mungu. Tena watoto hao walipowabatiza wamewakabidhi kwa Mungu na kwa kanisa. Malezi tunayowapa leo kupitia familia zetu, kuanzia kujifunza sala, maadili mema, adabu njema, hayo ndiyo yanayowapa hawa watoto neema ya kuitika miito mbalimbali wanayojaliwa na Mungu. Wanajitambua mapema kwamba nikienda huko kanisani nimeshamuona Padre Mawazo miaka 25, pengine nimemuona padre mwingine wa mwaka mmoja, pengine nimemuona padre wa miaka 50 kama Padre Mcha pale, na wengine ambao wameshafanya jubilei zao. Hata mimi nikienda huko Mungu atanibariki na mimi pia naweza kuwa padri au nikawa mtawa. Ujasiri wa kumwendea Mungu katika njia hii ya utumishi inatokana na malezi hayo bora ambayo wazazi wanawapa watoto. Lakini ili kuwe na miito, lazima watoto hao wazaliwe, tena wazaliwe kwa wingi. Kuna malalamiko kwa kizazi hiki kwamba hakipendi watoto, na hasa hakipendi watoto wazaliwe wengi. Wazazi kwenye ndoa walipotumwa katika wito wao, Mwenyezi Mungu aliwaambia, nendeni, zaeni, muongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Tunapata hayo kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 26 na kuendelea mpaka 28. Mwenyezi Mungu alipomuumba mtu alimpa pia utume wa kuwa muumbaji pamoja na Mungu. Leo imekuwa fashion kuona wazazi wakiwa na watoto wawili, watatu, tena kwa kupanga. Mzazi mtu anafunga ndoa anasema mimi watoto wawili mwisho. Sasa kama watoto wawili mwisho, na Mungu anataka muite huyo mtoto wa sita ndiye awe mtumishi wake, je, miito kanisani tutatoka wapi? Wazazi wetu walipotulea sisi kwa kizazi hiki, mwingine aliapa nitazaa mpaka waishe. Na kweli kuna ambao wana watoto 10 mpaka 14. Hao watoto walikufa njaa. Walikufa njaa, walishindwa kusoma. Wote waliotaka kusoma walisoma, kuonesha kwamba anayetunza watoto ni Mungu. Kwa hiyo ukishirikiana na neema na baraka za Mungu, kutunza watoto sio jambo gumu sana, kwa sababu mpaji ni nani? Ni Mungu yule yule aliyekutuma. Sasa kama unapata watoto wawili, bahati yako mbaya, mmoja akaingia kwenye mtego wa madawa ya kulevya, na bahati yako mbaya zaidi, huyo mwingine akaugua magonjwa ambayo hayaponyeki, mwisho wa siku matumaini yako kwa watoto yakoje? Mimi nawapenda wale wazazi waliosema mimi nitazaa wa kupeleka kwa mjomba, kwa shangazi, kwa mama yake, na wengine wabaki hapa nyumbani, wengine watafanya kazi shambani, wengine watafanya kazi ya mifugo, wengine watafanya kazi ya biashara, na mambo yakaenda vizuri kabisa. Kwa hiyo wapendwa wazazi, Mwenyezi Mungu anasema watoto nao wapata ukiwa kijana ni kama mishale mikononi mwa askari, na akasema heri yake huyo mtu aliye nao kwa wingi. Hapo utapata miito mingi katika kanisa. Mwenyezi Mungu anapokuja kwako akasema namhitaji mtoto huyu akafanye kazi yangu kanisani, maanake namtoa kwenye familia yako aje kwenye familia hapana ya huko altareni. Na wewe una watoto wawili, mmoja wa kike mwingine wa kiume, na Mungu anataka huyo wa kiume. Je, utamwambia rais chukua? Ibrahimu alikuwa na mtoto mmoja tu, na Mwenyezi Mungu alimwambia nahitaji huyo mtoto. Ibrahimu alifanyaje? Sasa ukimtoa utabaki na nani? Wewe waza sasa, nikimtoa atabaki na nani? Lakini utakapomuuliza Mungu swali hilo atakwambia nilipokutuma nilikwambia nenda ukazae, muongezeke muwe wengi, mjaze dunia. Dunia je, dunia imejaa? Lakini kuzaa sio hoja ndugu zangu. Malezi. Hawa watoto wa Yesu kwenye t-shirt zao wakati mwingine wameandika maneno ya malezi yao. Hebu nisomee hapo watoto. Nijue kama za kwenu zimeandikwa. Za kwenu hazijaandikwa. Nimeona ambazo zimeandikwa mtoto ni malezi. Mtoto ni malezi. Na nyingine zimeandikwa mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Sasa hayo maneno ya busara hivyo tunapoyaweka kwenye mazingira yetu tukawalea vizuri, wale walezi wa utoto mtakatifu wa Yesu wanaitwa animeta. Hapa kwetu tunao wengi ya kutosha. Lakini kila mzazi ni animeta. Lea huyo mtoto wewe kwanza, mfundishe sala pale nyumbani, mfundishe maisha ya mapendo, mfundishe maisha ya maadili mema, mfundishe kusalimia. Watoto wa siku hizi wanasalimiaje? Sasa hawakuanza na hiyo, walianza na neno moja tu fupi, shikamo. Sasa mzazi kama unaitikia hiyo shikamo ya mtoto bila kumuuliza umesema shikamo nani? Shikamo. Wakaona mnaitika. Baadaye wakafupisha. Itika usiitika utajua mwenyewe, ameshaishia. Siku moja niliwapa vijana wa sekondari fulani Kimya. Akarudia kwa nguvu zaidi, tumsifu Yesu Kristo. Nikakaa kimya, nikaendelea tu. Sema nakusalimia, tumsifu Yesu Kristo. Alafu nikaangalia upande kana kwamba sio mimi, ni nani anasalimiwa jamani hapa? Baadaye alikuja karibu, akaniambia, padri, nina shida. Nikamuuliza, ulikuwa unamsalimia nani? Akaniambia ni wewe. Mimi ni nani? Wewe ni padri. Ilikushinda nini kusema tumsifu Yesu Kristo padri, nikajua ni mimi unanisalimia? Mimi nilifikiri unamsalimia frate pale. Hata frate asalimiwi hivyo sasa. Oh, padri, samahani. Samahani padri. Tumsifu Yesu Kristo padri. Sasa kama tunafundisha mpaka watu wazima kwamba ukimsalimia mtu lazima uweke na kacheo kake pale, shikamoo mama, shikamoo baba, shikamoo dada, shikamoo shangazi, na sio shikamoo au mwisho wa siku hao watoto wataenda kule seminari, wataenda kufukuzwa. Kwa nini hujui kusalimia mpaka leo? Wataonekana kwamba wana madharau, kumbe hawajui. Wapendwa ndugu zangu, malezi tunayoitoa kwa watoto wetu ndiyo yanayowafanya Mungu awaite, awape kazi, awape wito, awape utume. Hata katika jamii zetu kuna maadili ambayo yanakubalika, wajifunze hao watoto tangu wakiwa wadogo. Kama Bikira Maria alivyokabidhiwa hekaluni akiwa mdogo kabisa, na akakulia kule hekaluni, akafundishwa kule hekaluni, na mwisho wa siku Mungu amemchagua, na anapomchagua anasema mimi ni mtumishi wa Bwana na iwe kwangu kama ulivyo nena. Wapendwa, tunapoadhimisha jubilei hii tukumbuke kwamba ni wito wa jubilei nyingine. Kama tumesema jubilei ni kusema asante, basi kila mmoja wetu ajifunze kusema asante. Kuna jubilei hii ya Padre Mawazo ni ya miaka 25, lakini jubilei iliyoandikwa kwenye kitabu cha Walawi ni ya miaka 50. Lakini kanisa liliona kwamba wanaofikia miaka 50 ni wangapi? Kwa busara yake likasema tunaruhusu hata zile za miaka midogo midogo ile ziadhimishwe. Kama jubilei inamaanisha shukrani, watu wamshukuru Mungu kwa kila ngazi. Kwa hiyo unaweza ukaadhimisha jubilei ya miaka 10 ya kuzaliwa, jubilei ya miaka 10 ya ndoa yako, jubilei ya miaka 10 ya utawa, jubilei ya miaka 10 ya upadri, jubilei ya miaka 10 ya kuingia shirika la kitume na kadhalika. Alimradi unamwambia Mungu asante. Lakini kwenu ninyi wanandoa, mara nyingi hizi jubilei hatusikii sana sana, mtu mmoja, wawili, watatu. Hebu ngoja niulize hapa Kenya inawezekana tofauti. Na hapa inaonekana tofauti kabisa. Wakristo wa Kenya wana imani sana. Tena kumwambia Mungu asante kwao sio hoja. Wanajua. Hebu waliotimiza miaka 25 ya ndoa na wakaadhimisha hiyo jubilei, wakakusanyika kusanyiko kubwa kama anavyosema hapa kwenye wimbo wa katikati. Hebu onyeshe mkono juu. Jubilei ya miaka 25 ya ndoa. Namuona mmoja kule, wa pili pale, watatu pale. Haya, angalau hawafiki watano. Je, ni kweli kwamba ninyi wengine hamjafikia 25 wote? Je, mlipofika 25 mlimwambia Mungu asante kwenye kusanyiko kubwa? Na haijalishi kubwa kiasi gani, hata 10 ni kusanyiko, hata watu 20 ni kusanyiko. Je, ulimwambia Mungu asante? Je, uliandika hata misa ya kukumbuka kumwambia yeye Mwenyezi Mungu nakushukuru kwa hii miaka 25 ulionipa, ya changamoto zote nimepita, nimevuka, nimefika 25. Mwenyezi Mungu asante. Ulimwambia? Na je, ulipotimiza miaka 25 ya kuzaliwa? Hapa tuko wengi kwa miaka 25 ya kuzaliwa. Wangapi walimwambia Mungu asante kwa miaka 25 ya kuzaliwa? Mmoja, wawili, watatu. Haya, miaka 50 siendi kwa sababu najua miaka 50 wako wachache, lakini hizo chache chache hizo, hata miaka 10, hata 20, hata 30, hata 40, mwambie Mungu asante. Tena unaposema asante ni kumuomba Mungu tayari akukirimie zaidi baraka zake, wema na upendo wake, akuongezee siku. Nilikutana na mama mmoja anaadhimisha jubilei yake ya miaka 50 tangu alipovalishwa pete ya uchumba. Na wakati ananiambia hivyo, mume wake alikuwepo na wakafanya sikukuu kubwa ya kuadhimisha ile siku.
Alivalishwa pete ya uchumba. Sasa hizi ndoa zetu za siku hizi ambayo inafungwa leo na kesho haipo, sijui wataenda kuadhimisha wapi hiyo jubilei, sijui. Lakini hakika kila mmoja anapaswa kumwambia Mungu asante kwa kila ambacho Mwenyezi Mungu anamjalia katika maisha. Baba Mawazo, tunakushukuru kwa mfano mzuri uliotuonesha kwamba kumwambia Mungu asante ni jambo la lazima. Tena maneno ya busara yanatuambia moyo usio na shukrani ukausha mema yote, ukabaki bila kitu kabisa kwa sababu tu ya kutosema asante. Wanasema mzungu mmoja ilimuuma sana alipompa mtu mmoja lifti kutoka kwenye pori moja kwenda mbali kabisa. Huyu mzungu ana gari, lifti lifti, mzungu lifti, akampa lifti. Unaenda wapi? Naenda mahali fulani. Kaendesha kilomita na kilomita. Hapa nimefika baba. Haya. Akashika breki. Jamaa amefungua mlango, huyo mwendo. Yule mzungu ilimuuma sana. Sema sasa huyu mtu nimfundisheje? Akamwita, "Halo, hebu njoo. Njoo bana. Tafadhali, hebu nisaidie." Nini mzungu? Kuna kitu nimeacha pale tulipotoka. Tafadhali naomba unisindikize ili turudi tena pamoja. Wewe usingekubali eh? Jamaa akaingia kwenye gari wakarudi mpaka pale alipomtoa. Akamwambia basi shuka nikalete hicho kitu. Jamaa akashuka akafunga, akarudisha mlango, mzungu huyo akaondoka. Lakini kabla hajaondoka sasa alimwambia, siku nyingine jifunze kusema asante. Neno dogo sana lakini umetuudhi sana. Kwani ungeniambia asante ungepungukiwa na nini? Tunapata mema mengi kutoka kwa Mungu, tunasahau kusema asante. Ukishakiri kwamba ni Mungu, mwambie Mungu nini? Asante. Ukishakiri ni watu wa Mungu, mwambie watu wa Mungu ni nini? Asante. Ukishakiri ni mzazi, kiri kwa mzazi sasa umwambie asante. Na kila mara neno asante inaleta baraka zaidi katika maisha yetu, inaleta utulivu, inaleta amani na inaleta faraja. Bikira Maria Malkia wa Mitume, Mtakatifu Karoli Borromeo na msimamizi wa parokia yetu, Bikira Maria ulitolewa